Clerk, are you ready for the division?
Saa chache baada ya seneti kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza, koti imempa afueni. Jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye hii leo alitoa amri ya kusitisha kutekelezwa kwa uamuzi wa seneti, akisema kesi ya Mwangaza inaibua masuala mazito ya kisheria. Alimwagiza spika wa seneti Amason Kingi asitangaze nafasi katika afisi ya gavana huyo hadi kesi hiyo itakaposikilizwa. Kingi hata hivyo tayari ametangaza kuondolewa kwa Mwangaza afisini katika gazeti rasmi ya serikali. Seneti ilithibitisha mashtaka yote matatu dhidi ya Mwangaza usiku wa kuamkia leo na kuunga mkono hoja ya tatu ya kumwondoa. Mashtaka hayo ni pamoja na ukiukaji wa katiba na sheria zingine, utovu wa nidhamu na matumizi mabaya ya mamlaka.
Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. Order, Sergeant at Arms.
Vurugu ilishuhudiwa katika bunge hiyo jana, Kingi alipowakataza baadhi ya maseneta wa upinzani kupiga kura kwa kukiuka taratibu za seneti.
Senator Sifuna, you're out of order and you're not going to partake any proceedings of the House.
Kulingana na Mwangaza, seneta wa Meru Kathuri Murungi alishirikiana na wawakilishi wodi wa bunge la kaunti ya Meru katika kupanga njama ya kumwondoa afisini, madai yaliyopuuzwa na mawakili wa bunge la kaunti.
The MCAs are planning on how to impeach the governor immediately after we left here, and then they ask for comments from the Honorable Deputy Speaker of this House. He stands, and the video has been played here, and say, we as circumcised men, we will make sure that we assist you, honorable members, in whatever way. We will assist you, and the assistance that he gives to the MCAs is to make sure that they impeach me as many times as possible.
Let her not hide behind other leaders. Let her not say that political leaders have instigated this motion. She has not brought as a witness any person, including any affidavit swearing that the senator of Meru County is behind this impeachment.
Kesi hiyo ambayo ina uwezekano wa kufika hadi mahakama kuu inasitisha mchakato wa naibu gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia kuchukua usukani kwa muda uliosalia wa muhula wa gavana chini ya kifungu cha 182 cha katiba. Kesi ya Mwangaza itatajwa mnamo Septemba tarehe 9. Muriel Adhiambo, runinga ya K24, Nairobi.